Halo, hebu tuzungumze kidogo juu ya mambo ya kumwamini Mungu. Kwa habari ya Freemason, kwa habari ya imani, kwa habari ya kila jambo ambalo linahusisha imani kati ya mwanadamu na Mungu, ni vyema sana mtu kuchagua, kwa sababu aliyekuumba ni Mungu na Mungu ndiye anayejua mwanzo na mwisho wa maisha yako. Sasa hizi habari za kuogopa ogopa au sijui Freemason, sijui wachawi, sijui na nini, zinategemea sana umesimamaje kwenye imani yako na Mungu wako. Haijalishi unaamini wewe Muislamu au Mkristo, lakini ukisimamisha imani yako kwa Mungu, ukamtazama Mungu katika kila jambo, hauna haja ya kuogopa habari ya Freemason. Na ukitaka kuthibitisha hii, hata Biblia zimeandika kila kitu. Au Freemason wanasema sijui kuna fedha, sijui tutakupa mali, sijui na nini. Biblia imeandika kwamba mali na fedha ni vyote ni vya Bwana. Huko vinakokwenda huko kwa Freemason, kwa nani anayetoa, sidhani kama ni mahali sahihi. Na ukitaka kujua haya yote, kuna watumishi pia wamejaribu kuliongelea hili kwa undani kabisa. Kwa mfano hapa kuna mchungaji Hananja ambaye anaweza kuizungumza vizuri, hebu msikilize, alafu unaweza ukaelewa vizuri kile ambacho nazungumza au anachokizungumza yeye. Hebu msikilize mchungaji Hananja.
Mimi hapo ndo ninapopata tabu. Ukisikia mtu anazungumza habari za Freemason sana na uchawi, Yesu hayupo. Naogopa nini? Mimi walijaribu, mimi nilikwambia wakati fulani waliandika mabango yao kujiunga na Freemason. Mimi mbona nikaomba kujiunga. Nikapiga simu nikasema yeye mimi nifikia ananipa hela. Mimi nataka hizo hela. Maana dhahabu na fedha ni mali ya Bwana. Yule ameziiba. Zirudi huku. Ndio maana nasema wachungaji, mbona mnapokea hela zinatoka kwenye pombe? Wale wameziiba. Zikija huku zinarudi mahali pake huyo. Na ndio maana tunazifanyia maombi, tunamshukuru Mungu. Tunazitakasa juu. Mradi tu tusijue kama umetoa kwenye gongo na tuletea kusudi. Lakini ukileta ibadani, sisi hatujali hiyo, tunatakasa, zimerudi kwake ujue.
Kwani pale huwa zinajulikana hizi zimetoka
Hazijulikani. Wala hawezi kuombea hapo wakasema hela ya gongo, hela iliyouzwa bange, zote zimerudi nyumbani kwake ujue. Sio tunamtukuza Mungu, yale maombi ya kumshukuru Mungu.
Bwana.
Hizi hela zimerudi nyumbani, zitakiwa zote zije huku zote.